Sai ndio unasema unachoka na vie. Mwa bibi yote ushapitia mu maisha, unata laisser tomber vraiment. Jua nini kitu yenye inafika iko récent inakusabulisha bibi yote kwenye Mungu anakutosha mpaka kunafika sai. Na turudie kwanza dans le passé, au commencement so ulizaliwa unagombana 9 mois. Est-ce que munayua combien de fois na bataille mtoto anapiganisha mtumba mama yake pour que usurvivre après 9 mois uzaliwe? Unagombana pendant 9 mois mtumbu, 9 mois yote juu uzaliwe. Ile kuzaliwa unalia juu ya kuangalia kwa unatoka. Kisha leo hii unasema sasa unata laisser tomber. Moi, je n'ai jamais été d'accord na wale watu ya maspiritualité banasemaka. Nishasikia mtu anasema ile ase sa mtoto anazaliwaka ile kulia inakuwa signe ya se ana regrette, anasema Mungu wewe, mimi nakia mdunia gani ya mashida ya mavita ya mateso. Non, je ne pense pas que c'est vrai. Mungu hawezi kutuma fasi kwa anayua anda kutesa. Ni shie banadamu ndio tushaharibisha dunia na vitu yote vinapita ndani. Mais kumbuka sacrifices ushafanya, kumbuka vitu ushapitia. Shida ya saa hii isifanye unasema unaanza choka na maisha. Usikuwe na vile. Kwa toujours positif mu maisha. Angalia kwa unatoka ni mbali sana. Kwa kwenda tena ndio mbali kushinda kule. Hiyo tuko unapitia tu ni maetape ya vie juu kufikisha kwa unaenda kesho. Usipimake choka na maisha. Usipime. Du temps qu'on ungali vivant, uyeke ungali na kitu yenye iko special. Mwenye hana kitu maisha ni mwasha kufa. Juu hana tena kitu, hana pumuzi, hana nini, hana nini. Mais wewe ungali na mwana ka kitu. Ukuwe mlemavu, ukuwe uko na kila kitu, ukuwe sijue nini. Kila mtu anakuwa na ile kitu yake iko fort yenye Mungu anatuma ngali na kuacha kudunia. Ndio maana tusijiachilie na tusichoke. Mungu ataendelea kutuchunga na Mungu iko na shie. Ni Naasson iko na bongelesha na tukutanana la prochaine. Peace.